Asilimia kubwa ya watu wanapambana. Wapo watu ambao wanakesha hadi maofisini kuhakikisha wanatimiza malengo yao. Wapo watu ambao wanakesha kupambana. Wapo watu ambao hawalali kabisa ili kuhakikisha wanafikia ndoto zao, kuhakikisha wanafikia maono yao, kuhakikisha wanafikia malengo yao. Kwa hiyo watu wengi, asilimia kubwa ya watu wanapambana kabisa. Hawataki kuwa maskini, hawataki kuwa, wanapambana, wanajitahidi kwa jitihada zao kuhakikisha wanafanikiwa. Lakini kwa siku ya leo nimekuletea jambo la msingi ambalo ukilijua jambo hili mapema utafanikiwa kabisa kwenye ulimwengu wa kiroho, lakini pia kwenye ulimwengu wa kimwili. Jambo hili ni la msingi sana ambalo ukilifahamu utafanikiwa rohoni na mwilini. Kila mmoja anapenda kufanikiwa. Hakuna mtu ambaye hapendi kufanikiwa. Kila mmoja anapenda kufanikiwa. Ndio maana watu wanapambana kila siku kuhakikisha wanafikia ndoto zao, kwa sababu hawataki kuwa maskini, hawataki kuishi kwenye maisha ya shida. Kila mmoja anapenda kuishi maisha ya raha, maisha ya kufurahi, anapenda kuishi maisha ya raha. Hakuna mtu ambaye anapenda kuishi maisha ya shida kwenye ulimwengu huu. Lakini wapo watu na kupambana kwao kote wanajikuta wanashindwa kufikia malengo yao, wanashindwa kufikia ndoto zao, wanashindwa kufikia maono yao. Kwa siku ya leo nimekuletea somo hili ambalo ukinisikiliza mwanzo mpaka mwisho utatoka na kitu ambacho kitakusaidia kabisa na hautajutia kutufuatilia. Lakini pia kabla tujaangalia jambo hili la msingi ambalo tunakwenda kuliangalia sasa hivi, ningependa kukumbusha kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, basi unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kusubscribe chini ya video hii kisha kubonyeza kitufe cha alama kengele. Ukifanya hivyo tu utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, kuna kitu ambacho utajifunza. Ni matumaini yangu umewahi kusikia kuna msemo unasema apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Huu msemo sio mgeni kwa sababu tunausikia kwenye maandiko matakatifu ya Mungu, tunakutana na ile andiko, lakini pia kwenye mazungumzo watu wengi wanasema apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Huu ni msemo maarufu sana. Lakini siku zote napenda utambue kuwa kupanda siku zote huwa kunahitaji maandalizi. Yaani siku zote kupanda jambo huwa kunahitaji maandalizi. Matokeo ya jambo lolote ni maandalizi yaliyofanyika. Unapoyaona matokeo ya jambo lolote, maana yake nyuma hayo matokeo kuna maandalizi yaliyofanyika. Matokeo ya maisha unayoishi leo ni matokeo, yani matokeo ya maisha unayoishi leo ni matokeo ya maandalizi yaliyofanyika kipindi cha nyuma. Au matokeo ya maisha ambayo unaishi leo ni kwa sababu yametokana, ni tokeo la maandalizi ya nyuma. Kwa hiyo matokeo ya maisha yoyote unaishi, yamkini unanisikiliza sasa hivi, matokeo ya maisha ambayo unaishi leo ni kwa sababu kuna maandalizi yaliyofanyika kipindi kinyuma. Kwa hiyo maandalizi ambayo yanafanyika huwa yanaleta matokeo. Maandalizi unayofanya leo ni sawasawa na matokeo ambayo unayaishi leo. Kwa hiyo siku zote pia anapenda ujue, utambue kitu hichi. Kujua ni mchakato pia. Yaani kujua siku zote ni mchakato pia wa maandalizi. Yaani kujua huwa kunaleta kujua huwa kunaleta matokeo yake, lakini pia kutokujua huwa kunaleta matokeo yake. Kwa mfano, kwa mwanafunzi anayepata A darasani au aliofaulu kwa ufaulu wa A, alopata A, maana yake nyuma ya A kuna maandalizi yaliyofanyika ili A ikatokea. Lakini pia kwa mwanafunzi aliyopata 0, nyuma ya 0 kuna maandalizi yalifanyika. Kwa hiyo kwenye kila matokeo, nyuma ya kila matokeo huwa kuna maandalizi yaliyofanyika. Kwenye mafanikio, nyuma ya mafanikio huwa kuna maandalizi yaliyofanyika. Lakini pia nyuma ya umaskini huwa kuna maandalizi yaliyofanyika. Napenda utambue jambo hilo, yani nyuma ya tokeo lolote unaliona huwa kuna maandalizi yaliyofanyika. Nyuma ya tokeo lolote ambalo unaliona kwenye maisha huwa kuna maandalizi yalifanyika. Kwa hiyo kwa mtu ambaye amepata 0, maanake nyuma ya 0 tumesema kuna maandalizi yaliyofanyika mpaka ikampelekea akapata hiyo 0. Lakini mtu aliyopata A, nyuma ya ile A huwa kuna maandalizi yaliyofanyika mpaka yakasababisha akapata ile A ambayo amepata. Kwa hiyo ukisoma kwenye kitabu cha Wagalatia 6 na mstari wa 7, neno la Mungu lasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Umeona neno la Mungu lasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi kabisa. Yaani msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote, sio baadhi ya vitu, kwa kuwa chochote apandacho mtu.
Chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Siku zote Mungu pia anatufundisha yeyote atakayepanda katika dhambi atavuna matokeo ya dhambi ambayo ni moto wa milele. Lakini pia atakayepanda katika mema, atakayepanda katika utakatifu atavuna matokeo ya mema au matokeo ya utakatifu ambayo ni uzima wa milele. Kwa hiyo kila, yani chochote ambacho unakifanya huwa kinaleta matokeo. Yaani jambo lolote ambalo unalifanya, nyuma ya jambo hilo huwa kuna matokeo. Zingatia jambo, unapofanya maandalizi mapema hautaogopa kumkabili adui yako yote atakayetokea mbele yako. Kwa hiyo ili ufanikiwe, ni lazima uwe ni mtu wa kufanya maandalizi. Hakuna mafanikio yanayotokea kimeujiza. Mafanikio yote huwa yanatokea kimaandalizi, huwa yana maandalizi. Ukitaka kufanikiwa, tengeneza maandalizi ya mafanikio. Lakini usipotaka kufanikiwa, vyovyote utakavyoishi kutakuletea maandalizi. Kwa hiyo unapotaka kufanikiwa, hakikisha unatengeneza maandalizi, unafanya maandalizi, unafanya maandalizi ya mafanikio. Hakuna mafanikio yanayotokea kimeujiza kama nilivyosema. Watu wengi sana wanadhani mafanikio yanatokea kimiujiza. Ndio maana wengine wanaweza kuwa wanahangaika, wanakwenda sehemu fulani, wanadhani labda wakienda sehemu hiyo watafanikiwa. Nataka nikwambie kabisa, hakuna, narudia tena kusema hakuna, narudia tena kusema hakuna mafanikio yanayotokea kimiujiza. Mafanikio yote yanahitaji maandalizi. Nyuma ya mafanikio ambayo mtu anayapata huwa kuna maandalizi. Yaani nyuma ya mafanikio yoyote, nyuma ya mafanikio yote ambayo mtu anayapata, nyuma ya mafanikio yote ambayo mtu anayapata huwa kuna maandalizi ambayo aliyafanya. Kwa hiyo hata wewe unanisikiliza, ukitaka kufanikiwa, yani ukitaka kufanikiwa ni lazima uhakikishe unafanya maandalizi ya mafanikio. Lazima kuna maandalizi ya mafanikio, lakini pia yapo maandalizi ya umaskini. Hata kukaa pasipo kujishughulisha, hayo ni maandalizi pia. Unapenda ujue, yani hata ukikaa pasipo kujishughulisha ukao ujitume, hayo ni maandalizi ya kupata umaskini. Ndio maana la Mungu anasema msijidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kila apandacho. Yani chochote ambacho utakipanda, chochote ambacho utakipanda kitakuletea matokeo. Chochote kile, chochote kile ambacho mtu anakipanda huwa kinamletea matokeo. Ukipanda upumbavu, matokeo yake ni upumbavu. Kwa hiyo kumbe maandalizi ni sawasawa na product au ni sawasawa na matokeo ambayo utayapata. Unapofanya maandalizi mapema, siku zote kuna faida kubwa ya kufanya maandalizi mapema. Unapokuwa mtu wa kufanya maandalizi, kama unataka kufanikiwa kisha unafanya maandalizi mapema. Kwa hiyo unapofanya maandalizi mapema, hautaogopa kumkabili adui yako yoyote atakayetokea mbele yako. Adui anaweza akawa ni njaa, adui anaweza akawa ni umaskini, adui anaweza akawa ni shida, adui anaweza akawa ni tabu. Kwa hiyo unapofanya maandalizi mapema, hautaogopa kumkabili adui yako yoyote atakayetokea mbele yako. Asilimia kubwa watu wanaogopa kumkabili adui, wanaogopa kumkabili adui kwa sababu ya kukosa maandalizi. Kwa mfano, unaweza kuona watu wanapokuwa uwanjani kabla hawajakwenda kwenye mechi, huwa kuna maandalizi ambayo wanayafanya. Maandalizi ni kitu cha msingi sana kwenye mafanikio. Huwa kuna maandalizi ambayo wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kumkabili adui yao. Unakuta mtu anafanya mazoezi, anaweza kakesha, anafanya mazoezi, anakimbia, anafanyaje, anajiweka vizuri kwa ajili ya kwenda kumkabili adui. Kwa hiyo mafanikio yote, ili uweze kukabili umaskini, lazima uwe na maandalizi ya kukabili. Yaani una maandalizi gani ya kukabili umaskini? Watu wengi wanadhani labda mafanikio yanaweza kaja tu yakatokea kimuujiza. Hapana, hakuna mafanikio yanaweza kutokea kimuujiza. Lazima mafanikio uyatengenezee maandalizi ya kimafanikio. Ndio maana nimesema unapofanya maandalizi mapema huwa maandalizi mapema huwa yanaondoa uoga wa adui yako. Yaani huwezi ukamwogopa adui yote atakayetokea, huwezi kuogopa njaa, huwezi kumwogopa maskini, huwezi kuogopa shida, huwezi kuogopa tabu, huwezi kuogopa magonjwa, hauwezi kuogopa kabisa. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Zaburi 127 na mstari wa 5. Kitabu cha Zaburi 127 na mstari wa 5 imeandikwa, heri mtu yule aliyelijaza podo lake, hivyo naam hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Heri mtu yule aliyelijaza podo lake, hivyo naam hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Mtu yule ambaye, maana yake andiko linatuonyesha mtu ambaye ana maandalizi hawezi kuogopa adui yake, hawezi kumwogopa adui yake. Ukifanya maandalizi Huwezi ukamwogopa adui yako atakaye kukabili, huwezi ukamwogopa kwa sababu ya maandalizi. Kumbe maandalizi siku zote huwa yanaleta ujasiri kwa mtu, maandalizi huwa yanaleta confidence kwa mtu, maandalizi huwa yanaleta mtu ile shauku ya kumkabili adui, haogopi kabisa. Kwa hiyo ni lazima ukitaka kufanikiwa hakikisha unafanya maandalizi ya kimafanikio. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama wewe ndo bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata mafundisho yetu mbalimbali ambayo tunatuma. Hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vyote ambavyo tunavituma. Tukutane kipindi kijacho na kupenda sana.